Na habari za wakati huu, mdau wangu Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko. Mambo mengi sana yametokea. Na mengi sana yanazidi kutokea, na kila tunapopata kitu huwa tunakudokeza nayo ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kimeendelea, yani ule udambu udamu ubuyu ubuyu bana. So ni mengi sana ambayo yameendelea kuzungumzwa kutokana na master wetu, lakini ni kwa uchache tu kuna habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na Diamond Platnumz. Hope ile interview aliyoifanya Zari the Boss Lady kule Pretoria, I mean South Africa, aliyofanyiwa na Ayo TV, mmeisikia wote. Zari aliongea mengi sana, mengi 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 sana. Sasa kutokana na hayo, kuna design fulani hivi Diamond Platnumz anafanya kama kuyajibu kwa vitendo, maana hajajibu kwa maneno. Mara nyingi sana hawa watu wamekuwa wakirushana vijembe au kwenye wakifanya interview lazima wasemane kwa namna moja au nyingine, na kila mmoja anakuwa anajibu kwa vile anavyoona yeye, yani kwamba utakuta Diamond anamsema Zari kwenye interview, then Zari utakuta anajibu design fulani hivi, huwezi ukaelewa kama kajibu, ila ndo hivyo. Sasa kutokana na mambo ambayo Diamond ameyafanya, ndo watu wanahisi huenda Diamond amejibu mapigo baada ya ile interview kusambaa sana ya Zari akielezea namna mahusiano yake na Diamond yalivyokuwa. Ehe, ikasemekana sasa hivi kwamba Diamond amemjibu Zari kwa kuonyesha ukaribu sana na watoto wa Hamisa au na mtoto wa Hamisa Mobetto. Tunajua kabisa kama Diamond alizaa na Hamisa Mobetto na kulikuwa na mtafaruku fulani hivi hapo awali, unajua, na hiki ndio chanzo kabisa na hata cha Zari na Diamond Platnumz ku break up. So hii ni chachu kubwa sana ambayo iliwatenganisha wawili, lakini vile vile baada ya kunani, baada ya huyu mtoto kuzaliwa, I mean huyu Dylan mtoto Diamond Platnumz pamoja na Hamisa, kulikuwa na mtafaruku kati yao mpaka Hamisa kaenda kushtaki mahakamani kwamba amhudumii mtoto na mambo mengine kama, yani ilikuwa kama mtoto yani amemtelekeza design fulani hivi, na hata mama Dangote Dylan alikuwa hamuelewi kabisa wala hampendi, ila alikuwa bega kwa bega na wale wakina Tiffah. Sasa interview hii imefanya kama kutawanisha, yani kutawanisha mambo baadhi kadha wa kadha, kwa sababu Diamond ameonekana yuko karibu sana na watoto wa Hamisa au na mtoto wa Hamisa Mobetto. Mara nyingi sana amekuwa akipiga naye picha, akiwa naye most of the time na mambo mengine kama haya. Sasa huyu hapa Karen Story amesema kweli maisha usimdharau mtu. Alisema Mama Dangote alivyokuwa anamtenga Dylan, aibu yao leo ndo mtoto anayemfaidi huko Madale. Hata Diamond Platnumz anapata muda wa kucheka naye, wa kucheza naye kama baba. Wale wa South anawaona Insta tu tena kupitia Fekero. I mean kupitia Fekero kote kabrokiwa na mambo mengine kama huyo. Hapa ni Karma Story ndo amesema hivyo, na hiyo ni kutokana na kwamba yani Mama Dangote alikuwa anamtenga sana huyo Dylan, na hata Diamond alikuwa hayupo karibu sana na Dylan, lakini kihivyo hata Hamisa Mobetto. Lakini kwenye ile interview aliyoifanya, I mean kwenye ile press yake alikuwa anaongea na waandishi wa habari, alipoulizwa kuhusiana na familia yake kwa ujumla na watoto wake, alisema yeye ni anayejielewa katika watu ambao wanajielewa ni huyu tu Hamisa Mobetto, kutokana na kwamba I mean Zari the Boss Lady amekuwa kama hajielewi elewi, ana mara anamzuia watoto kwenda kuwaona mambo mengine kama hayo, lakini huyu Hamisa Mobetto ametulia. Ukiachana na zile skendo za awali, zile mtafaruku mtafaruku, lakini sasa hivi ametulia na anajielewa, lakini yule mwingine ndo hajielewi, kwa sababu mtu kama mimi ni baba yake na nikataza vipi kuwaona watoto wangu na mambo mengine kama hayo. Sasa hapa Zari na yeye aliamua kumsema kwa maneno yake. Zari kwenye interview ile aliongea mengi sana, na alisema kwamba mpaka ile picha ambazo zilikuwa zinaonekana sana kama Diamond Platnumz anaongea na watoto wake wote, yani Diamond alikuwa na Dylan, then huko anaongea kwa video call na anaongea na Tiffah na Nillan. Alisema kwamba hapana, hiyo sio kweli, ni kwamba ni kitu tu kimetengenezwa, lakini hakina ukweli wowote. Hivi how comes kwamba imeonekana picha pale baba anaongea na watoto wake, afu Zari anasema kwamba hapana, sio kweli, Diamond hajawahi kuongea na watoto na vitu vingine kama hivyo. So ile issue nayo kumbe bana ilitengenezwa according to Zari. Sasa tuelewi kwa sababu Diamond bado hajalizungumzia, na hope atalizungumzia kwa sababu kashaanza kujibu kwa namna moja au nyingine. Hivi wadau ndo wamehisi kwamba Diamond anaanza kujibu hivi kwa kuonyesha ule ukaribu zaidi na Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo, bana we. So iko hivyo mdau wangu, lakini vile vile kati ya mambo ambayo aliyaongea, I mean kati ya mambo ambayo aliongea sana Zari ni kuhusiana na vile vile hata sababu ambayo ilimfanya yeye atoke kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni issue yote ni dharau wala sio kuchiti. Kwa sababu mtu kama umezaa na mtu fulani, it's better ukaniambia ukweli kwamba bana, Mimi bana niliteleza kutokana na wewe mara nyingi sana kwa South Africa kwenye biashara zako, mimi nakuwa naziona vitu vingine kama hivyo, kwa nilala na mtu fulani, bahati mbaya akashika ujauzito, vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye alipomuuliza akasema nope, sijawahi bana kufanya kitu kama hicho na Hamisa Mobetto, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Unajua alikuwa anakana. Sasa ile kukana ni kama dharau fulani hivi kama alimuonyesha Zari, ndio maana Zari akaamua ku move on, unajua. So issue ndio hivyo, alizungumzia mengi sana, lakini sasa Diamond anaanza kujibu hivyo, yani kujibu, yani kwamba oh, kama wewe unahisi kwamba nilikuwa nakwambia, yani design fulani, kama wewe unahisi kwamba nilikuwa nakwambia sijawahi kulala naye, sasa hivi ndo ujue kabisa kwamba huyu mtoto ni damu yangu na ni kweli kabisa nilidate na Hamisa Mobetto. Unajua bana, dharau nyingine hizi iko hivyo bana, hawa watu wameachana, lakini kuna fekesu fekesu, yani fikira fikira ambazo zinaendelea endelea kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kama wanalipiziana lipiziana mambo kadha wa kadha, kwa sababu wamekuwa mara nyingi sana wanarushiana vijembe, wamekuwa wakirushiana maneno na vitu vingine kama hivyo, na mpaka sasa hivi nafikia hatua ya kuchukiana kabisa. Maana hii ni chuki halisi kabisa, sababu ana block watoto kwenye page za watoto wake, anampiga block na mambo mengine kama hayo. Oh, I say, kwa ukitaka picha za wanaye ni mpaka aibe, sio aombe. Hata kuongea na wanaye hivyo, yani hapati ruhusa ya kuongea na watoto wake, wakati ni watoto wake au kama anakuwa mambo haya. So Zari design fulani hivi amefanya kama kuonyesha chuki, yani chuki zaidi kwenye familia ya Diamond Platnumz, na sababu kubwa ndo kama yeye madai yake alivyoielezea kwamba ndo hivyo dharau, Diamond alikuwa anaonyesha dharau kwake, hataki kumwambia ukweli, vitu vingi vinatokea, hataki kuzungumzia ukweli na vitu vingine kama hivyo. So vile vitu ambavyo Diamond alivisema kwamba Zari alikuwa ni mtu ambaye anamcheat, alikuwa anatoka na Trainer, alikuwa anatoka na Peter wa P Square na mambo mengine kama hayo, kumbe yale yote yalikuwa ni uongo, sijui ni vipi, maana hakuzungumzia kabisa kabisa kabisa, yani hakutaka kuzungumzia vitu kama hivyo. Bana, so iko ndo hivyo bana, habari ndo inavyozungumzia hivyo. Wanazengwe au mafans au watu wa Instagram wanadai kwamba kutokana na ile interview iliyofanywa na Zari the Boss Lady kuzungumzia mengi sana kuhusiana na mahusiano yake Diamond Platnumz alivyokuwa, kuhusiana na huyo mtoto Dylan na mambo mengine kama hayo. So Dylan anaanza Diamond anaanza kujibu taratibu taratibu baada ya kuanza kuwa karibu na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, na mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Iko ndo hivyo bana. Hehe. Yaani yote ni baada ya kusikiliza ile interview ya Zari. Yote ni baada ya kusikia yale maneno ambayo mengi sana aliongea Zari. Sasa Zari alifunguka design kwamba anasema ah, huyu mtu. Na ni kweli alidhamiria kufanya kitu kama kile kwa sababu yani kabisa alijipanga kuzungumza, yani maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye kila interview lazima azungumzie, yeye akawa hakuwahi kuzungumzia kitu chochote, kwa hiyo ndo akaamua kufunguka kwa hilo na kusema hivyo ya moyoni yake. Lakini Diamond ndo hivyo, yani naye ameanza kujibu jibu. Unahisi nini mtazamo wako? Unahisi ni kweli haya yote kwamba unahisi Diamond ndo kaanza kujibu hivyo, au ni kwamba hizi picha ni za muda mrefu tu Diamond alishawahi kupiga na huyu Dylan, au ni vipi? Na je, unahisi kutokana na hili Mama Dangote atarudisha mapenzi kwa Dylan na Hamisa Mobetto? Kwa sababu kwa Hamisa Mobetto na Mama Dangote kama kuna bifu fulani hivi ambalo nahisi bado linaendelea, kwa sababu Mama Dangote huwezi ukamuona akamposti Dylan even a single day, yani hata siku moja hajawahi kumposti huyu mtoto. Sasa hivi baba kurudisha upendo au kurudisha ukaribu kwa Hamisa Mobetto, je, itapelekea na hata Mama Dangote au mamake Diamond Platnumz naye kurudisha upendo kwa Hamisa? Kama unavyoelewa, sasa kurudi nyuma, ila unaelewa kabisa bifu lao lililokuwako mpaka kipindi kile wakawa wanaitana wachawi, sio wanavua na mawigi na vitu vingine kama hayo. Yani mengi sana yalitokea kipindi kile ambayo sitaki kuyarudia. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii familia? Je, unahisi ni kweli ama la? Nakupa huru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe. Pia Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.